Kwa jina naitwa Marco Shayo, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini Exaudi Kigahe, naibu waziri wa viwanda na biashara. Kama hivi unavyoona tumekuja hapa, amenituma hapa kuja angalau nishirikiane na wananchi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha magari yanapita bila kupata shida. Muda wote wananchi wetu walikuwa wanashindwa kupita kwa sababu eneo hili limekuwa ni eneo korofi. Na yeye kama unavyojua wakati wa kampeni alisema tutahakikisha barabara inapitika muda wote kwa kuanza na kurekebisha maeneo korofi. Na leo sasa baada ya kuona magari mengi yamekwama, ameamua afanye utaratibu wa kutafuta mafuta, lakini pia kwa kuwaunga mkono vijana kidogo kwa kuwapa chochote, lakini ili kazi iweze kwenda vizuri, hatimaye kutengeneza barabara kama unavyoona yamewekwa mawe, imewekwa nzege ya kutosha, na wananchi kama unavyoona bado wanaendelea kuweka kwa ushirikiano wa Mheshimiwa mbunge, ili mradi tu usafiri uweze kupatikana muda wote. Kwa kweli hali halisi ya barabara ni mbaya, na bado Mheshimiwa mbunge anaendelea kuwaasa, anaendelea kuwaomba mamlaka husika, hasa watu wa TARURA kuendelea kuziangalia kwa namna pekee sana barabara za huku Mufindi, especially barabara za jimbo la Mufindi Kaskazini, kwa sababu ziko kwenye eneo ambalo ni ovu sana, ni oevu, linakunywa maji haraka, ni eneo ambalo ni lojolojo. Kwa hiyo inatakiwa watu wa TARURA wawe wanaziangalia kwa haraka na kwa ukaribu ili kuweza kutatua changamoto hizi ya usafiri wa muda wote, wananchi waweze kusafiri kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Matulizo Msusuta Kanyika, ni diwani wa kata Ifwagi. Nipo hapa tunafanya marekebisho madogo ya barabara sehemu korofi, ambapo mahali hapa kidogo pamekuwa pakisumbua mara kwa mara kwa sababu ya ukorofi. Kulikuwa na korongo hapa kama unavyoona, korongo tayari tunaendelea kuliweka sawa, lakini hapa pamesumbua kwa muda mrefu sana, palikuwa pamelika sana, lakini kwa leo kazi tuliyoifanya pamoja na wananchi hawa kidogo kama unavyoona panapitika leo. Ninachoshukuru zaidi, ninashukuru sana Exaudi Kigahe mbunge Mufindi Kaskazini kwa mchango wake mkubwa. Naibu waziri wa viwanda na biashara nimemwamini kwa sababu kazi ambayo ilikuwepo hapa ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Leo baada ya kuwasiliana naye mapema kabisa ameamua kutusaidia ili kutatua changamoto iliyopo hapa. Mahali hapa kwa kweli ni changamoto. Hii barabara ni barabara ambayo ni uchumi wa tarafa nzima yenye kata nne ambayo ni Ihanu, Mdabulo, Ifwagi, Ikongosi. Sasa uchumi wa kata hizi nne zote, ina maana hapa hii barabara ndo barabara kuu. Ukitoka hapa hii barabara ndo inayokusanya mapato yote yanayopatikana kwenye halmashauri ambayo tangu mwaka 2013 tumekuwa wa kwanza kwenye tarafa yetu kukusanya mapato ya ndani kwa fedha nyingi, na hii barabara ndio inayosababisha mapato hayo. Sasa ina maana kama barabara hii itafunga na baadaye wafanyabiashara wote wakasimamisha biashara zao kwa sababu ya barabara hii, ina maana uchumi mzima wa wilaya ya Mufindi ambao tunakamata ukwanza mara kwa mara, basi sasa magari yote yatakuwa yamesimama, hakuna biashara itakayokuwa inaendelea.
Naitwa Adriano Chengula, ni mkazi wa kijiji cha Kidete. Kiufupi, kwanza naweza nikashukuru sana nyie waandishi wa habari kututembelea na kuona changamoto zilizopo katika kijiji chetu. Changamoto kubwa iliyopo katika kijiji chetu ni barabara. Barabara ndio changamoto kubwa, sababu na ukitaka kuangalia barabara yetu ndiyo inayoingiza sana mapato. Mbao, ukitaka kuangalia mbao nyingi Dar es Salaam, iwe Iringa, iwe Mafinga, zinatoka katika tena hususan kata zetu au mbili au wilaya yetu ya Mufindi. Lakini barabara yenyewe changamoto ndo kama hizi. Hata hivi leo tulivyoambiwa, jamani, kuna kazi ya kufanya kutengeneza barabara yetu ambayo imeharibika, wananchi tumeamua tu kujitokeza ili tuweze kutengeneza walau kukwamua baadhi angalau kidogo, ili walau barabara iwe inapitika, sababu barabara yetu inafanya kazi nyingi sana.